Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wa channel yangu ya YouTube, bali sauti sio ya mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye Talemwa Buza. Leo hii nimewaletea somo kwenye kuonyesheni jinsi ya kutumia hirizi ya kuvuta hela kwenye biashara, hirizi ya kuvutia hela kwenye kazi, hirizi ambao ukiweka kwenye mkoba wako wa biashara inaleta mwongezo wa hela. Nataka nionyesheni jinsi ambavyo mtaitumia. Hapa hapa nitawaonyesha jinsi ambavyo utaitumia. Kama wewe ni mwanabiashara, wewe ni meneja wa kampuni, wewe ni yani kazi yoyote, yani biashara yoyote, kazi yoyote, sawa, usipurufuke, wacha nikuonyeshe jinsi ambavyo utaitumia. Na kabla sija kuonyesha, kama wewe ni mgeni wa hii channel, naomba ufinye alama ya kengele ambayo itatokelezea hapo. Finya alama nyekundu, alafu finya alama ya kengele ambayo itatokezea, ulike na ushare kwa watu wengine. Kama somo pia itakufurahisha, naomba uweke comment. Napatikana kwenye Facebook @thedon_nay Buza. Napatikana kwenye Instagram Buza the Don. Napatikana pia kwenye WhatsApp kwenye hizo nambari ambazo naona hapo kwenye runinga. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tunaweza kukutibu, unaweza kupata tiba mahali popote upo. Kingine tena, sio hii ambayo naonyesheni peke yake, nipo na dawa aina nyingi sana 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 sana. Usiogope kuuliza tatizo lako, tutatatua na wewe, tutazungumza kwa pamoja na tutaitatua, tutaona jinsi ambavyo unaweza saidiwa. Leo hii tunaleta somo kwa vijana ambao wameenda mjini, alafu wanasema wamerogwa. Oh, nimerogwa, mtu ananitembelea. Nataka niwafunze uchawi na urogi inatoka wapi. Kuna urogi yenye hata sisi wataalam hatuwezi kukusaidia, na kuna urogi hata uende kwenye pasta haina gani haiwezi kukusaidia. Utakuja kulaumu mtaalamu hajanisaidia, dokta hajanisaidia, utaenda kulaumu pasta hajanisaidia, lakini hiyo uchawi haitoki. Ni uchawi aina gani? Wewe kijana ambayo hupo mjini, unaye mkeo, unaye wanao, unawapa lishe bora, unawapa elimu bora, ili maisha ya usoni waje wakakusaidia. Kila mtu anajitahidi kuelimisha wanawe, kuwapa lishe bora, ili katika kipindi cha uzeni wanaye pia wamsaidie. Na je, wewe ambao unafanya hivyo saizi, wewe ambao unanitazama, umeketi unakula bata, pilau na mzazi wako, je, wajua jinsi alivyo? Unajua kwa saizi maisha yake yukoje? Pengine mamayetu amelala na uji, pengine mametu amenywa tu maji tu. Wewe mjini unajisi raha tupu. Piga picha, jitafakari sana kipindi ambacho utakuwa katika umri ya mzazi wako, babako au mamako.
Utakuwa una hizo nguvu za kwenda kazini, za kufanya kazi ambayo ulikuwa unafanya mjini, umeketi nyumbani. Hebu piga hiyo picha. Kama we pia wanao wanajifanya jinsi ambavyo unajifanya mjini. Mamako kakupigia simu, mwanangu, nipo hivi nipo hivi. Wewe wamrejea kwa simu, mam, saizi nipo vibaya kabisa, kazi zimekwama. Kwa kipindi hicho hapo wewe unakula kuku, unauliza mkeo tutala nini jioni. Mamako kula na kuombea akisema, oh, kijanangu, naomba Mungu amsaidie apate hela ili anisaidie. Nieleze hapo, unapata laana ama unapata baraka za mama? Unapata baraka ya mzazi au unapata laana? Utaanza kupata biashara zako zimeanza kudhoofika, njia zako za kazi imeanza kudhoofika. Hapo hapo umeanza kukimbia kwa waganga, kwa waombaji, ati kuna mtu anakuroga. Amna kakangu, ukitaka kupata suluhisho ya hiyo uchawi, rudi nyumbani kaombe msamaha, peleka hata kidogo, mzazi wako ashukuru. Mzazi ni mtu ambao unampa kidogo na anashukuru kuliko ile ambacho unaitumia katika familia yako. Toa robo ya kile ambacho unatumia kwenye familia yako, mpe mzazi wako, utakuja kupata hizo baraka. Usije kwa kipindi ambacho unalabata nini, fikiria mamangu nyumbani yala nini. Mama wa mkeo ni mamako, mamako mzazi pia ni mamako, hao wote ni wazazi wako. Juu huyo mke ambao unao kwa saizi, hata yeye pengine wazazi ndio wanamtegemea. Na usije ukalalia upande moja ukasaidia kwa kina mke, wewe hujui mamako anala nini. Wote ni wazazi wako, waweke katika level ambayo inaofanana. Ukihitaji baraka duniani, hakuna mtu ambayo anaweza kubariki zaidi ya mzazi wako, na hakuna mtu ambaye anaweza kukulani zaidi ya mzazi wako. Hata utoe fungu la 10, utoe sadaka, ujenge kanisa, na bado hujapata baraka kutoka kwa mzazi wako, la hasha, hamna kitu ambacho utafanya chini ya jua. Hata upate pasta aina gani, kakushike kichwa, kakumwagie maji sijui ya uhai, kakumwagie sijui mafuta ya olive za baraka, bado utakuwa umekwama kwa maisha. Pengine ukifanikiwa kufunguliwa kwa maisha, Mungu anataka kukuonyesha. Dakika ya mwisho utaisha vibaya, na wanao utakuja kuwasikiza wanaendesha Range Rover mjini, wamejenga nyumba za kifahari. Kule nyumbani vile vile ulikuwa unafanyia mzazi wako, ndio hao hao watakufanyia. Kila mtoto anatoa mwigo kutoka kwa mzazi. Akiwa alikuona unasaidia mzazi wako, anakuwa akijua mtu anapaswa kusaidia mzazi, lakini alikuwa akiona hausaidii mzazi wako, yeye pia anakuwa akijua mzazi si mtu wa kusaidiwa, ni mtu ambaye amejitoshelea kwa maisha. Juu atakuwa anakusikiza jinsi ambavyo unapokea simu, ukizungumza na mamako, baadaye ukapiga ukaanza hapo tu, mama ananisumbua, oh ni mahela tu. Huyo pia atachukua mwigo kutoka kwako. Mjihadharishe sana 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 vijana wa siku hizi. Utajiri tunawapa, lakini mnazitumia vibaya. Mwisho inakuja inaleta shida, unaanza kushtumu mtaalam, unaanza kushtumu pasta. Toa baraka kutoka kwa mzazi ili ufanikiwe kimaisha, ili usaidiwe. Nitawacha na hiyo somo ambao nimewasomesha leo, na naomba hii somo mshare kwa watu wengi sana ili wajifunze. Waache kuenda kwa waganga ati wamerogwa, kwa mapasta wamerogwa, na wewe mwenyewe unajiroga. Jiangalie kwanza kabla hujasema umerogwa. Unasaidia mzazi wako? Kama unasaidia mzazi wako na vitu zako zimekwama, hapo hapo tutajua kuna tatizo na kuna shida, hapo unaweza saidiwa. Lakini kama usaidii mzazi alafu unasema umerogwa, wewe umejiroga mwenyewe, na kuna mtu ambaye anaweza kuamua katika hiyo tatizo. Utakuja kupeleka sadaka kwenye pasta, Ananunua Range Rover anakimbia nayo, wewe unabaki maskini hata baiskeli hauna. Sasa wacha niwaonyesheni jinsi ambavyo mtatumia hii hirizi ambayo nilikuwa naonyesheni. Hii hirizi ukishakabidhiwa katika hii ofisi, mtu yote mwenye yupo nje ya Afrika, ndani ya Afrika, unaweza tumanishiwa mahali popote upo. Hii hirizi utakuwa unaitia kwenye mkoba wako wa hela, utaweza kuitia kwenye mfukoni, unakuwa unatembea naye. Inayo mvuto mkubwa wa biashara, unaweza kuimiminiza pale kwenye milango ya biashara yako. Pia ina mvuto wa kuita wateja. Asanteni wasajamazi wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu Talemua Buza.